Na stori mingi hapa nimeandika za kizungu lakini sitazisema. Nataka tupige siasa ya vijana kwa sababu Kenya itapangwa kuanzia leo na Kenya itapangwa na vijana. Ukweli uongo? Kwa viongozi wetu wa chama, my honorable party leader His Excellency Dr. Oburu Oginga, my two deputy party leaders Bwana Simba Arati na Governor Abdul Swamad, our national party chair Bi Gladys Wanga na secretary general wetu Madam Catherine Omanyo. Hapo kwa SG ndio nitaanzia. Vijana, mtu asikuje atudanganye kwamba kitu ambayo imejengwa for 20 years itaharibiwa kwa sababu kuna watu wanatafuta popularity pahali. Sisi kama chama tumesema first, tuko na kura zetu ama hatuna kura? Kama uko na kura, toa kofia nione. Toa kofia kama uko na kura. Hawa watu ambao wanajaribu kutudanganya ati sijui hao wako kadi, hata sisi tuko kadi, na hizo kadi ni za nani? Dr. Oburu Oginga. Daktari, hizo kadi, hizo kura utachukua uamue kitu utafanya nazo. Mimi kama kijana ningependa ku acknowledge our youth leaders wa Nairobi. Chama bila nyinyi, youth leaders tafadhali simameni, wale ambao mko hapa mbele. Bila nyinyi chama haita survive hapa Nairobi. Tafadhali tupigie hawa youth leaders makofi. Hakuna mtu atatudanganya kwamba alimpenda Raila Odinga kuliko Bwana Oburu Oginga. Ukweli urongo? Kama kuna mtu anatembea huko nje, na najua Masese alisema kukuwe na wenye wako na akili huko mbele, wenye wanajua sheria na wenye wako na ukumbafu huku nyuma. Leo mimi niko na ukumbafu. Watu ambao wanatembea wakiita party leader wetu mediocre, au ni watu ambao tunataka kwa chama? Au ni watu tutafanya nao kazi kwa chama? Sasa wakati wanafanya rally, wanafanya rally na resources za chama, na kazi ni kutukana our party officials left, right, center. Vijana mtakubali? Lakini kwa viongozi wetu pia ningependa niwasihi hawa vijana, kama kuna watu wamekula tear gas kwa hii chama ni hawa vijana. Kama kuna watu ambao ndugu zao na dada zao wameuawa ni hawa vijana. Kama kuna vijana ambao wamesimama na chama cha ODM ni hawa. Ikifika wakati kuna opportunities, ikifika wakati kuna pesa kidogo imetoka pahali, tafadhali to ensure imedevolve ikafika kwa hao vijana wote. Kuna vijana pale unaona young captains, very very well studied young women.
Now hear this. When you see a pretty girl and you're in
Asanteni young captains. Wale young captains wanajipeleka kwa karibu kila function ya chama. Wamepigania hii chama, tunatukanwa asubuhi usiku, lakini tumesimama na chama.
the mood, better think twice. Yeah, when you see a pretty girl and you're in the mood, you better think twice, think twice, think twice, think twice, think twice, think twice, think twice.
Asanteni. Asanteni DJ, asante DJ. Ninapomalizia, ajenda za vijana hapa mbele tutataka zizungumziwe na vijana. Ajenda katika party ya ODM kama inahusu vijana lazima isimamiwe na vijana, na si lazima ikuwe mimi. Kama kuna kijana pale ambaye amesimama na chama kunishinda, tuende katika ma elections na wachukue hiyo kiti, si ndio vijana? Young captains mpo? Kuanzia leo tunataka maslahi ya vijana yaangaliwe na vijana. Nikimalizia, party leader wangu Dr. Oburu Oginga, watu wanakudharau, yet you are the senior most legislator in this country. Nobody has a legislative experience kama ya party leader wetu. Kuanzia leo vijana, tusikubali mtu yeyote acheze na party leader wetu Daktari Oburu Oginga. DJ, DJ, nikimaliza. DJ, asante. Party leader wetu, utakapokwenda katika negotiations, hakuna mtu atakubully. You will hold those negotiations on your own terms. Na sisi tutakutafutia hizo kura za kuback it up. DPL Bwana Simba Arati, stay strong. Chairman wetu Bwana Aladwa, stay strong. Mama wetu Gladys Wanga, you have fought for the party. Your efforts do not go unnoticed. Na tutasimama na wewe mpaka mwisho. Whatever you say is what will carry. It does not matter. Na tuache hii siasa ya uoga.
Tumeogopa miaka mingi. Hawa ndio viongozi wetu. Vijana hoe! Vijana hoe! Kuanzia leo mtu yeyote ambaye anacheza na hao viongozi anacheza na sisi. Asanteni sana na Mungu awabariki.